Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Kuna shule nimeona wameanzisha michango, wanataka kujenga ukuta. Muhtasari ipo, mmeweka makubaliano, tunapoingia kwenye utekelezaji tunatofautiana kwenye uelewa. Inakuja tafsiri ya kwamba serikali imerudisha michango. Tunaposema elimu bure, iko mipaka ya elimu bure yetu, tunaanzia wapi, tunaishia wapi? Ya ziada yanayokuja ndo haya tukasema jamii, kamati za shule zihusishwe. Zisipohusishwa ni tatizo. Wakati tunaokwenda nao unahitaji usimamizi wa haya mambo, tusijiyafanye sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna vibali pale nimeviona, tulisema hapana, ngoja tukae kwanza na mkurugenzi, tukae na wenye idara, tukubaliane. Na kwa sababu hatujapata huo muda, mkurugenzi, ni kuombe ikikupendeza, na watu wa idara zetu wote mbili, msingi na sekondari, watutengenezee draft ya haya mambo, alafu tuweke makubaliano ambayo tutatembea nayo wote, ili tuondoe double standard. Huku unakataza, huku unakubali. Si mnanielewa ndugu zangu? Lawama za michango kurejeshwa haziji kwetu, zinaenda kwa Dr. Samia. Dr. Samia amejipambanua kwenye haya, hasa kwenye sekta ya elimu. Sasa hivi hatuchangishani 5,000 wala 10,000 mtaani. Uongo kweli? Watu wamesahau haya mambo. Tukiyarudisha mengine, tutakwenda kumpa kazi ambayo hastahili kuijibia. Tunayoianzisha huku chini tuyajibie wenyewe na tujustify wenyewe.